Juzi sasa. Kimbi Kimbi, shika hii.
Sema Kupa Kenya.
Kimbi Kimbi. Sasa nikuambie hawa watu wa Kisii nataka uwasomee kidogo.
Sema Kupa Kenya. Okay, sema Kupa Kenya. Are you getting the right right?
Kupa Kenya. I'm getting.
Kupa Kenya. In fact, safari ilianza Nairobi, hata imagine ya Kupa Kenya.
Hey, Kimbi Kimbi.
Sema Kupa Kenya.
Kupa Kenya.
Okay, sasa
Eh.
to Generation Z, maandamano kama kawaida. Sasa niko Siaya, nimekuja kuona Gen Z wa Siaya, nimeona vijana wako gangare. Sababu gani tu support vijana? Vijana ndio future ya hii taifa. Vijana wamefanya mambo yenye imeshinda millennial na imeshinda Olympic. Sasa hii sisi kama vijana, serikali iko kwa mkono wetu. Next month maandamano tena, tunaanzia Nairobi.
Eh.
Team Gen Z, wale vijana ni maplamba, wamesoma kublock macho, ni vijana wako na akili, akili yao ni mingi kama ya Kimbi Kimbi.
Eh.
Raila alisema nini? Raila alisema mnang'ang'ana kuua Raila, lakini spirit ya Raila itagawiwa watu.
Yes, tangazo, shikilia. DJ.
Kimbi Kimbi amegawiwa kidogo, mwingine na Gen Z wakachukua ingine.
DJ, shikilia tafadhali. Tangazo.
Maandamano ya juzi ilikuwa mpaka na mapepo. Hiyo maandamano ya juzi ndio tumeona Jini Fatuma amefika maandamano, tuliona Jini Nganene, Jina Karanga alifika maandamano, tuliona mpaka jini inaitwa Nyoro.
Check 1 2, nipatie mic. Check 1 2. Tangazo, nipatie mic. Check 1 2.
Haya, kwa hii maandamano pia kulikuwa na mapepo,
Yes, check 1 2. Hapa mahali nimesimama ni sehemu ya kanisa.
mapepo yenye unapuliza tu inafungua gate. Kama nasema uongo, si mliona parliament imefunguliwa,
Kwa hivyo kwa nyuma tu.
Mm.
eh?
Eh? Kwa nyuma tu.
Sasa hii mahali tumefika vijana, Kenya iko kwa mkono wetu.
Hapa ni church. Hapa ni kwa VIP.
Mliona mlitishia serikali mpaka serikali ikatuomba msamaha.
VIP. Hapa ni kwa VVIP.
Sasa
Opa.
Hapa ni kwa family.
leo tuko Siaya, tumekuja kwa uzishi,
Hapa ni kwa wasanii. Hapa ni kwa wasanii.
mazishi,
Uzishi.
Sasa mnaanza kuketi hapo kwa hiyo
Kimbi anakuja
tumekuja kwa mazishi ya Fred Omondi ambaye mwili yake imegharamiwa na Kupa Kenya kutoka Nairobi.
media stand. Hapo ndio watu wanaanza kutulia hapo. Wale wamefunga barabara huko kwa gate, fungua njia tafadhali. Security take charge.
Kumaanisha hata mimi nikikufa,
Kimbi Kimbi, tusonge kidogo.
Security take charge.
Kupa Kenya inanipeleka nyumbani na ndege. Sitaki kupelekwa na gari ya barabara. Nataka nionje utamu ya ndege kama Fred ameletwa na ndege. Imagine. Alafu tena Kupa Kenya nikikufa wanisonee koti ya kala black na tai ya yellow.
Haya. DJ, nipatie muziki.
Maana na hadi bedo ya hiyo amano, hata kama nimekuwa sitaki kukua Mkamba. Nataka ni remain. Ya mwisho, kama wewe ni MP ulivote yes ama Kenya, tafuta mahali unaweza enda. Sababu gani? Bado moto ugine, chuma iko chini ya moto Pierman inachwakore. Ujue kama wewe ni MP na ulivote yes, tafadhali ama Kenya, juu ground is not favorable. Magavana wetu pia mfanyie watu kazi. Leo tuko Siaya, mumeona venye Orengo anafanya kazi. Orengo Jibu anafanya kazi kweli kweli. Anaitwa Orengo Lambwete.
Nyatie.
Orengo Nyatiem. Umeona Siaya, hizi ni mashule yenye Orengo ametengeneza. Mnaona rooftop. Orengo anafanya kazi. Tuko Siaya. Mabarabara mnaona Orengo tio. Nikipata mtu mwenye anasema Orengo afanye kazi, ni kupiga tu matako yako. Ya mwisho, tunaomba Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali Raila, usisaidie Ruto. Wacha Ruto akufe, akufe tu na hii serikali yake, sababu hii serikali inaelekea kuzimu. Next time vijana wakikuja kwa barabara, tunajua ni resignation letter, anapiga anarusa hapo nje Pangala. Sababu gani? School fees sahii imepanda, maternity leave imepanda, then wasichana wenye wanatumianga gine ile ya kuchunga mwaka, ile ya kuchunga mwaka pia imechunga chunga mwaka mpaka ikachungwa.
Wasichana hawana amani na hawana furaha. Sababu gani? Kila kitu imepanda, kumaanisha maandamano yenye inakuja, wasichana wakunywe uji ama wakunywe supu ya maragwe, waende wanyese kwa kile parliament, waonyeshe wanyese kwa parliament. Wakishanyesa na wenye wamepita menopause, wenye hawawezi nyesa, wakunywe busa, waende wanyese, itafufua unyeso. Sababu wasichana hawawezi vaa nguo ya white juu ukivaa nguo ya white kwa chien. Are you getting that right? And that is not good.
Yes.
So mali tumefika wa Kenya, mlikuwa mnasema ati maandamano ni ya Wajaluo peke yake, hadi wakina Kimbi Kimbi.
Shikilia DJ. Kwa wageni wetu ambao wamefika, karibuni sana. Ne wendwa mosechopo. Ero uru kamano kuom chopo.
Sahii maandamano ni ya Wakenya wote. Gen Z sio jina ya mtu na sio kabila, ni generation.
Wachiegni chako chenro ma kawuono. To all our guests who have arrived, I want to take this opportunity to welcome all of them.
Wengine nilikuwa nasikia wanasema ati Kimbi Kimbi sio Gen Z. Kwani au ni mama yangu? Kwani walinisa?
DJ.
Kwani ni wakwetu? Kwani wamewahi niona? Saa hiyo unasema mimi sio Gen Z. Tafuta rika yako ya mwisho. Tuko na Kupa Kenya. Kupa Kenya ni organization ambaye inasimamia mambo na msiba na tena mambo na mazishi.
Check.
Kwa mfano, Kupa Kenya inachangia pakubwa sana wakati mtu amesikwa na msiba.
Haya, shikilia DJ.
Ya kwanza, Kupa Kenya inasimamia transport of body.
Naomba tu kwa heshima
Kwa mfano ya Fred Omondi, mumeona kama Kupa Kenya imemtoa Nairobi na ndege.
nipeane tangazo hili. Upande wangu wa kushoto hapo nyuma ni kupaki gari.
Mimi nikaenda kwa airport nikahakikisha, sababu huwa ninanusa mbomu.
Hiyo gari inatoka tu vile inatoka hivyo. Asante sana.
Nikaingia airport nikanusa hiyo ndege inabeba Fred Omondi, isikuwa imetegwa mbomu.
That is, hapo ni mahali mgeni wetu wa siku atashukia.
Nikaweka umani, nikasikia hiyo ndege iko sawa.
Kwa hivyo fanya kwa dundeji
Tukakuja na Fred Omondi, tulikuwa na ndege kufika Kisumu.
hapo, mtaacha hiyo space hivyo,
Kupa Kenya imetoa hasi yenye Fred Omondi ameletwa hapa na Gine Prado.
ili mgeni wetu akifika anakuwa na kazi rahisi.
Prado na hey, ya, Jaluo gharama bwana.
Kwa heshima zote, wale wanataka kuegesha magari, tutaegesha magari yenu kule nyuma, kando ya ile tangi kule nyuma.
Ndio maana Wajaluo, kama wewe ni kabila ingine ungependa sahii unataka kuoleka na Mjaluo, grab. Tumebaki wachache, wengine wanawawa na wengine wanabaki.
Mwenye tuktuk kwa heshima pia nakuomba uniondolee tuktuk, pikipiki naiona hapo, tafadhali iondolewe kwa heshima.
Wajaluo tumebaki wachache, you can grab one get two free. Na kama unataka kuoa, tafadhali oa Mjaluo, sababu ukioa hii kabila ingine haina akili.
Once again, you are most welcome. DJ Music.
Ukigrab Jaluo moja, umepata nyota, umepata nyota ya uongozi, umepata nyota ya kutengeneza pesa na umepata nyota ya kutengeneza mali.
Guys, service haijaanza.
So Kupa Kenya inasaidia sana na inasaidia sana. Jiunge na Kupa Kenya na si ati kwa sababu utakufa saa hii. Hata kama hujajiunga na Kupa Kenya bado utakufa. Na shauri yako, unajua kuna matanga mingi inachangwa na sahani na disco kombe kwa barabara. Sasa hii Kupa Kenya imeiweka kwa urahisi tu. Una register na 200 shilling. 200 shilling, alafu kuna ile monthly payment unalipa kulingana na umeregister watu wangapi.
Sawa, tumeacha.
Hey, mnakatia mpaka msichana mwenye wa media yao. We pata bwana huko. Sasa hiyo ndio manufaa ya Kupa Kenya.
Hey.
Orel, asanteni sana.
Thank you. Thank you, Kimbi Kimbi.
Kupa ni ya maceleb tu ama ya mtu?
Kupa. Oh, Kupa sio ya maceleb. Kupa ilikuja sababu ya mtu wa kawaida, mtu kama mimi, mtu kama wewe. Abro pandi takupiga kofi. Hebu security, hebu piga huyo mtu kofi. Takupiga kofi. Kitu ya kwanza, Kupa sio ya maceleb. Kupa iko sababu ya watu wasiojiweza. Unaona, ndio maana unalipa kidogo kidogo kila mwezi. Na nataka kupiga hii hesabu. Uko Kupa Kenya, umeregister, umeshikwa na msiba, umeshalipa hata miezi 5 peke yake. Hebu piga pesa ya miezi 5 kama inaweza nunua sanduku. Inaweza? Haiwezi. But Kupa Kenya bora tu wewe umekuwa member. Kupa Kenya ita make sure imekupatia decent send off. Swali lingine?
Okay.
Last time tulikuona pale kwa Luo Le Grand Festival, ukisema kwamba uko na mzungu girlfriend.
Ni watu wangu wana complain hiyo ya kufa.
Tuambie kuhusu mzungu girlfriend.
Mzungu ako ndani ya incubator.
Wana complain
Mzungu wako. Saa hii unajua mimi ni Mjaluo, siwezi oa Mjaluo, lakini naweza penda Mjaluo.
hii ya huyu. Chukua hii.
Asante, chukua mama.
So guys, I'm so sorry.
Naweza penda Mjaluo sababu gani?
Pole pole, you are my bosses. Nimewasikia. So tushatoka hapo. You are my bosses. Tumetoka hapo.
But unajua huwezi ukakatisha msee akiwa live. Pia mnielewe, itakuwa ni kama nimefanya madharau huku nje, mwanze kusema Cyprian anakuanga na madharau, na mimi sipendangi hivyo. So nimewatii vile mmeweza kusema.